Times Now India kuna taarifa moja wameiandika ambayo mimi bado sijaithibitisha kwa sababu nje ya hapo nimejaribu kuitafuta kwenye vyanzo vingine vyovyote sijaiona, lakini unajua taarifa inaweza ikaanza alafu baadaye ikachipukia. Sasa taarifa hii inasema hivi: UAE imeripotiwa kuachia released around 3 billion, yani UAE imeripotiwa kuachia kiasi cha dola bilioni 3 katika mali za Irani zilizokuwa zinashikiliwa katika benki ya Imarati, including, yani pamoja na tani 2 za dhahabu zenye thamani ya dola milioni 283 according to multiple sources in Teherani. Yani hii ni kwa mujibu wa multiple. Unajua multiple ni source sio mmoja, yani hapo kulingana na taarifa za watu tofauti. Teherani family ndio waliotoa taarifa. Haya yote yamekuja wakati wa kuanzisha mazungumzo mapya ambayo yanatarajiwa kuja kati ya Marekani na Irani, huku Marekani ikijaribu kuepusha ikijaribu kuavoid, yani wanasema inajaribu ku avoid being drawn in the conflict, yani kuepusha vurugu. Alongside the asset transfer, nje na kusafishwa, the UAE has reportedly facilitated the sale and transfer of 15 second hand passenger aircraft to Iran Airline as Tehran seek to replenish its damaged commercial fleet. Wakati huo inatajwa kuwa Imarati imetoa second hand, yani ndege ambazo tayari zimekwisha tumika, lakini ndege 15 kwa shirika la ndege la Irani kwa ajili ya kwenda kureplace athari ya ndege zilizoshambuliwa wakati wa mzozo. Times Now, $3 billion, 238 million gold, yani tani 2 ya dhahabu, halafu na ndege 15 kwenye shirika la ndege la Irani ili kufidia. Nilishawahi kuhadithia mara kadhaa kuwa moja ya mashirika yasiyokuwa salama kabisa ya ndege duniani basi shirika la Irani, na niliwahi kuwaeleza sababu yake. Hii nilizungumza wakati wa kifo cha aliyekuwa rais wakati huo, somo yangu Ibrahim Raisi. Niliwaambia kuwa shirika la ndege la Irani inaweza kuwa ndio mashirika mabovu zaidi ya ndege duniani, na hiyo sio kwa sababu yoyote, kwa sababu ndege ambazo wamekuwa nazo katika kipindi hiki ni ndege ambazo wanazitumia zina umri zaidi ya miaka 40, zaidi ya miaka 30, zaidi ya miaka 50. Kwa sababu toka mwaka 79 wana mgogoro na upande wa Ulaya, hawakuwahi kuwa na wakati mzuri wa kusema kuwa angalau waweze kuagiza, angalau waweze kununua. Kwa hiyo kumekuwa na shida ya mashirika ya ndege ya Irani kupata vipuri, hata yani ndege zao, yani kwa ajili ya matengenezo, marekebisho. Kwa hiyo kuna wakati labda yanafanyia marekebisho yao ya ndege nje ya nchi ambazo wao wamekuwa labda wakiingia kule, lakini kwa ndani ya Irani, shirika la ndege la Irani ni shirika ambalo linakabiliwa na wakati mgumu sana, vikwazo vya upokeaji wa parts, anaweza kusema kuwa spare part na nini. Na ndio maana niliwaambia wakati wa mkataba uliosainiwa na Barack Obama 2015 to 2018, shirika la ndege la Irani ile tu ulivyoondolewa vikwazo vyao, waliweka oda ya ndege 103. Ndege 103 zilitakiwa ziingie. Sasa kuna wakati ukitaka kupima ukubwa wa Irani unapima tu oda hiyo ya ndege. Mmefahamu kuwa kwetu watu tukiagiza ndege mbili hapo zikija tunafanya na sherehe kubwa sana. Mashirika ya ndege kwa jumla yalikuwa yameagiza takriban ndege 103. Mpaka Donald Trump anavunja makubaliano yale, ni ndege tatu tu zilikuwa zimeingia. Unajua tabu ya ndege, haununui kama vile unavyonunua mchele, haununui kama sukari, haununui kama vile unakwenda sokoni unaamua unanunua. No, ndege unafanya oda, unaanza kuundiwa. Yaani unafanya oda leo. Ndio maana hata ndege zetu sisi unakuta zililipiwa miaka 3 kabla au 4. Anawaambia hii ndege tutaipokea mwaka 2027. Hii ndege tutaipokea mwaka fulani fulani. Yaani unafanya oda halafu wanakuundia ndege yako, ndio inaletwa hiyo ndege. Kwa hiyo Irani walivyoomba 2015 to 2018 walikuwa wamepokea ndege tatu tu. Ndege tatu tu ndio ziliweza kufika. Sasa kuna andiko moja liliandikwa na vyombo vya habari na nililiona jana Hasa juzi lilianza jioni, lakini jana sikutaka kukuletea. Nilikuwa nimelitazama tu nikasema nikipata muda wake nitakuletea hili andiko. Hili andiko bwana si bure, limetoka sehemu, na kwa sababu nilishawahi kuliongea kiasi, maanake kwa sababu tetesi yake ilishatoka. Mnakumbuka wakati wa makubaliano yale, nakumbuka makubaliano ya Marekani na haya ya Marekani na Irani au Marekani na Hizbullah. Mnakumbuka haya makubaliano, halafu kukatoka na kauli ambayo Israeli alikuwa amesema anang'ania yeye ashughulikie Hizbullah katika makubaliano ya mwezi wa 4, akasema yeye anataka washughulikie Hizbullah, halafu Donald Trump akamwambia no, ondoka, Hizbullah watashughulikiwa na Syria, tutaagiza Syria waingie Lebanoni. Mnakumbuka hiyo story eh? Sasa hiyo story ndio inaanzia hapo. Ile hadithi haikuwa imeishia pale kama ni hivyo, yani wewe uliipata hapo, lakini hiyo hadithi ilikuwa na mwendelezo wake. Kile walichokizungumza was not mistake wao, kama ulisikia hivyo, lakini wenzako walileta katika muktadha kuwa ndio ilivyokuwa. Sasa taarifa inasema hivi: Irani ilizuia mpango unaoungwa mkono na Marekani kuingilia kijeshi Syria nchini Lebanon. Iko hivi: Irani ilionya Syria dhidi ya uwezekano wa kuingilia kijeshi Lebanon, ikitishia kuchukua hatua za kikanda, huku Hizbullah ikijiandaa kwa uwezekano wa kuongezeka kwa mapigano. Yaani huo mpango unavyotajwa tayari ulikuwa umeratibiwa na Syria akaswichiwa, wakatafuta wadhamini wataodhamini zile operation. UAE akatokea akasema yeye atadhamini. Qatar akazuia akasema kuwa hatutaki vurugu mpya. Saudi Arabia akasema kuwa kama wanaweza kuwadhibiti Hizbullah bila kuleta machafuko kwenye eneo la kanda, basi wao hawana shida na hilo. Hiyo taarifa ndio inasema hivyo. Sasa Irani ilionya Syria dhidi ya uwezekano wa kuingilia kijeshi nchini Lebanon, ikitishia kuchukua hatua za kikanda, huku Hizbullah ikijiandaa kwa ongezeko lolote la mapigano. Irani imezuia mpango wa kuingilia kijeshi nchini Syria, imezuia kijeshi Syria kuingia nchini Lebanoni ambao ulikuwa unaandaliwa kwa ombi la Marekani. Irani ilitoa onyo moja kwa moja kuelekea Damascus kwamba kuingilia kijeshi kwa njia yoyote kwa Syria katika eneo la Lebanoni kutakabiliwa na hatua za kikanda kulingana na vyanzo vya Irani vilivyonukuliwa na U News. Yaani walimwambia kuwa ukiingia Lebanon basi na sisi tutaratibu vurugu kwenye nchi hiyo na sisi tutaingia kijeshi. Onyo la Irani ambalo lilitolewa lilijumuisha vitisho vya kuchochea mpaka wa Syria na Iraq. Syria inapakana na Iraq. Nakumbuka hata kwenye kile kilikuwa kinaitwa ISIS, walikuwa wanaanzisha dola ya Kiislamu, waliteka nchi mbili, eh? Waliteka nchi mbili kati ya Syria na Iraq. Sasa Syria na Iraki wanashare mpaka. Kwa hiyo Irani walichomwambia Syria, wakamwambia kuwa tutachochea vurugu kuanzia mpaka wa Iraki kuja kwako. Yaani kuanzia hapo tutaanzia hapo, halafu tutaufungua mstari wa makabiliano ambao utaelekea Homs, halafu tutaunga mkono harakati za Alawit. Serikali ya hii ya Syria ina upinzani mkubwa sana kwa jamii ya Alawit na jamii ya wachache ndani. Hasa unajua Wakurdi hawako vizuri na serikali ya Syria. Alawit ni jamii inayotokana na jamii ya Washia. Sorry jamani, leo na flu kiasi. Ukichukua madhehebu, lakini ukichukua Alawit wanatokana na madhehebu ya Kishia, ndani yake kuna tawi la Alawit, halafu kuna tawi lile la Ismailia nadhani. Nadhani walikuwa ni Ismailia au ni madhehebu gani lile. Kuna wale Druze na wenyewe pia wanatokana katika mkono huo huo upande wa Kishia, na wale Wazaid nadhani ni nani wale madhehebu fulani yako Lebanoni kwa wingi, yani wako Lebanoni, wako na Syria kiasi. Kuna madhehebu fulani ambayo yana connect kutoka upande wa pili wa Kishia, lakini Alawit ambao ni dhehebu ambalo alikuwa rais wa Syria kuanzia Hafiz na Bashar al-Assad, wao wanatokana na Alawit kule Latakia kwao. Au Alawit. Alawit unakumbuka walikuwa na vurugu kubwa sana na Syria.
Mwaka huu nadhani waliuana sana mwanzo wa mwaka, Mauaji makubwa sana yakatokea, vurugu zikawa kubwa mwanzo wa mwaka au mwaka jana walikuwa. Sasa Irani wakasema kuwa wataunga mkono harakati za Alawit kwa sababu Alawit bado wanaunga mkono harakati za kina Bashar al-Assad na hawakubaliani na serikali ya sasa ya kina Al-Sharaa, haikubaliani nao. Sasa Irani akasema ataunga mkono Alawit katika eneo la pwani la Syria. Unajua wenyewe wako kule Latakia, Tartus, ambako ndio wako wengi kule, na kuwahimiza Wakurdi kurudi kijeshi nje kidogo ya Aleppo. Sasa onyo la Wakurdi ambalo lilikuwa limeelekezwa Aleppo lilikuwa lina ishara ya tishio mbili, kwa sababu Aleppo ambao Waarabu wanaita Haleb iko karibu mpaka wa Uturuki. Wakurdi wana ugomvi na Uturuki. Wakurdi pia hawa, maanake Wakurdi hawa wanakuja kwenye mkono wa SDF. Pale Irani anaposema kuwa nitawaunga mkono Wakurdi, Wakurdi waliopo Syria ni wale SDF, waliopo ni YPG, waliopo ni PKK, ambao mabaki yaliyotoka upande wa pili wa Uturuki ndio wanagombana nao. Uturuki anagombana na PKK ambao kiasi wako Syria, wengine wamegawika baada ya kutoka huku, ambao hao wa PKK wanaunga mkono YPG. YPG ni wanatoka kabisa ndani ya Syria. YPG ni washirika wa SDF. Sasa SDF kwa muda mrefu walikuwa ni washirika wa Marekani na Israeli. Ni hivi karibuni Bashar al-Assad alivyoondolewa na hii serikali mpya ya Syria ikawa imempa maslahi Marekani kuchukua kila kitu. Marekani akaona kuwa sina sababu ya kupitia mlango wa nyuma, akaanza kuwaasi SDF. Kwa hiyo SDF ni wengi na wana silaha, lakini tayari wameshatengwa na Marekani. Kwa hiyo Irani anasema kuwa nitawapush walianzishe ndani ya ardhi ya Syria ikiwa tu utavuka mpaka wako kwenda kushambulia Hezbollah upande wa pili wa Lebanoni. Onyo hilo halikuelekezwa Damascus peke yake, lakini pia lilielekezwa Ankara, Baghdadi, Doha na Riyadh, na ujumbe kwamba tukio lolote la Syria dhidi ya Hezbollah nchini Lebanoni halingebaki kwenye bonde la Bekaa peke yake, bali linaweza kugeuka kuwa mapambano mapana ya kikanda ndani ya eneo la Syria. Yaani kwa sababu wao walijua wakienda kwenye bonde la Bekaa ndio ambako Hezbollah wameweka kambi muda mrefu, bonde ambalo lina ugomvi mkubwa kati ya Syria muda mrefu. Syria na Lebanon wana ugomvi mkubwa kule Bekaa, lakini huu Israel pia yuko Bekaa kule, ndio wanapobishana kuwa sitaki kuondoka kwenye hili bonde, nataka nibaki hapa hapa. Sasa Irani akawa anawaambia Syria kuwa kama mnadhani zile vurugu mtazozichochea ndani ya Lebanoni zitabaki Bekaa, basi mnajidanganya. Nadhani hii ni kauli yenye tafsiri aliyoizungumza Khamenei wakati ule anawaambia kuwa mtapotushambulia msitegemee kuwa hii vita itapigwa ndani ya Irani, tutailipua Mashariki ya Kati nzima, tutailipua Mashariki ya Kati nzima. Alizungumza katika hiyo nadharia kuwa tutailipua. Onyo hilo ambalo lilielekezwa kwa nchi hizo lilifika na Irani ilifanikiwa kubadilisha uingiliaji wowote unawezekana wa Syria nchini Lebanoni kutoka chaguo la kijeshi ambalo linaweza kuuzwa kwa Marekani kwa tukio la kikanda kwa gharama kubwa. Vyanzo vilisema onyo la Irani ambalo lilifika Damascus kupitia njia ya Uturuki lilijumuisha tishio la mashambulizi ya makombora ya Irani ambayo yangeangazia Damascus na kujumuisha katika wimbi la kwanza zaidi ya malengo 100 ya kimkakati, hasa miongoni mwao ikiwemo ikulu ya rais wa Syria. Yaani si tu kuwa walimwambia hii vita tutaipeleka sijui kule Bekaa, tutaisambaza kwenye nchi zote, wakapeleka ujumbe ambao ulipitia Uturuki. Uturuki kwa sababu iko karibu na Syria, akatumwa kamwambie sio tu kuwa tutafanya hivyo, lakini tutaishambulia Syria katika maeneo 100 ya kimkakati ikiwemo ikulu ya rais. Yaani hiyo akapelekewa Syria, akaonyeshwa kuwa tutashambulia mpaka ikulu ya rais, ikiwemo ikulu ya rais wa Syria. Hali hiyo inachochewa na watu waliohusishwa na ubalozi wa Marekani nchini Lebanoni. Yaani wanasema matukio haya yamechochewa zaidi na ubalozi wa Marekani uliopo kule, kuwa walitaka wafanye hivyo. Sasa Lebanon inahusisha kutuma vikosi, yani Lebanon ilikuwa inahusisha kutuma vikosi Syria vyenye silaha kutoka kituo cha Masna kuelekea Stora katika yani kwa sababu yani Lebanon inatajwa kuwa ilikuwa yenyewe inapanga mpango wa kupeleka vikosi ambavyo kutoka Bekaa ambavyo vingevuka upande wa pili vikaenda mpaka Zehla, na wakati huo kuhamasisha wapiganaji kutoka Baalbek maeneo hayo. Hata hivyo, mpango huu jinsi ulivyokuwa umeratibiwa, hali iliyopendekezwa pia ilikuwa inajumuisha Kulitangaza jiji la Tripoli kuwa eneo la ushawishi la Syria, huku vikosi vinavyoendelea vikinufaika na mazingira ya ndani, hasa katika baadhi ya maeneo yenye waumini wengi wa Kisuni. Mmeelewa mpango huu? Mpango huu ulikuwa unapelekwa kwenye jiji la Tripoli, yani kuwa wakati vikosi vya Syria vingetoka Syria vingeingia upande wa pili wa Lebanoni, basi wangetia nanga kwenye jiji la Tripoli. Tripoli ni jiji la pili kwa ukubwa ndani ya Lebanoni, ukiondoa Beirut, mji unaofuata ni mji wa Tripoli. Sasa vikosi vya Syria vilitaka viende vikatie kambi hapo, kwa sababu mji huo wakazi wake wengi ni Suni. Halafu watasema pale utakuwa ndio mji wetu wa ushawishi, yani tutaanzia ushawishi pale, kwa sababu miji mingine tukienda kama upande karibu pale itakuwa labda mchanganyiko, kuna washia na nini, lakini watakwenda wapi? Tripoli. Wakifika Tripoli, wao wataanzisha ushawishi wao, kwa sababu pale kuna Suni wengi ambao wanawaunga mkono. Lengo ambalo lilidhaniwa la operesheni hiyo lilikuwa ni kushambulia miundombinu ya rocket, yani pale Hizbullah wanaporushia roketi zao kule Bekaa, ili waunde shinikizo la kijeshi na la kisiasa ambalo lingelazimisha Hizbullah kujiondoa au kukubali mipango mipya ya usalama. Yani walikuwa wanaweka shinikizo Hizbullah wakiona kuwa hali imekuwa ngumu, ima wakubaliane kuweka silaha chini au waje kisiasa, kwa sababu wao wana kofia mbili, wana kofia za kijeshi na za kisiasa. Sasa ili waje hivyo. Sasa onyo la Irani limefanya pande za kikanda kutathmini upya gharama ya hali hiyo, hasa kwa kuwa Syria ambayo inaibuka kutoka kwenye mabadiliko makubwa ya kijeshi na kisiasa haionekani kuwa na uwezo wa kuvumilia vita vipya vya ndani. Yaani baada ya Irani kutoa tathmini hiyo, ikaja hesabu ya vita. Sasa Syria inazungumza katika hili katika ule muktadha wa kuwa wao kwanza ndio wametoka kwenye mabadiliko makubwa, hawana jeshi imara, hawana uwezo mkubwa, kwa sababu kwanza ndio wametoka, si kuwa walikuwa wakishikilia serikali, serikali ilikuwa ya Bashar al-Assad na wao wakaingia hivi karibuni. Sasa kuingia kwenye mzozo mkubwa wa namna hii, wanaona kuwa bado hawajawa sawa, lakini kwa sababu kuna nchi zilikuwa tayari zimekubali kuufadhili mpango huu, huenda waliona kuwa ni wakati ambao tunaweza tukajaribu kufanya hivyo. Hata hivyo, Hizbullah ilikuwa imechukulia taarifa kuhusu uingiliaji kati wa Syria kwa uzito mkubwa, na ilikuwa imeshachukua tahadhari na hatua kubwa huko Bekaa kwa kutarajia uvamizi wowote unawezekana wa Syria. Yaani wakati hizi taarifa zinatoka tayari Hizbullah walikuwa na taarifa, wakaambiwa bana, linaweza likaibuka lolote, kwa hiyo shauri yenu, chochote kinaweza kutokea. Sasa kwa wao wanasema kuwa tayari walikuwa wameshachukua hatua zote za tahadhari kuwa maybe kuna uvamizi wowote unaweza ukaibuka. Hata hivyo, Hizbullah haioni hali hiyo kama operation tofauti ya Syria, bali inaona kama sehemu ya shinikizo la kikanda la Marekani na Israeli ambalo linalenga kubomoa muundo wa upinzani nchini Lebanoni kutoka mashariki kufuatia kushindwa kwa Israeli kufikia matokeo ya uhakika kusini. Yaani baada ya kuonekana kwenye mstari wa mbele imekuwa ni vigumu kuwaingia, ndio maana nataka jaribu kutumia pembeni. Sasa taarifa wanayosema Hizbullah hawaoni kama wale wanakuja kama Wasiria, wanaona kabisa wale Wasiria wamevaa combat ya Amerika. Kwa hiyo tunajua kinachowaleta hapa ni kitu gani. Kukataliwa kwa Iraki ambayo shauku ya UAE na tahadhari ya Saudi Arabia. Mkuu wa ujasusi wa Iraki Hamid al-Shatri ye alitembelea Damascus na kuwafahamisha maafisa wa Syria kuhusu kukataa kwa Baghdadi upanuzi wowote wa kijeshi wa Syria katika eneo la Lebanoni. Yaani Iraki waliwafata wakawaambia Syria, sikilizeni, hatutaki vurugu hapa za kikanda, hatutaki kabisa muingie upande wa pili huko. Kwa hiyo wao walimwambia sisi hatutaki muingie upande wa pili. Sasa Al-Shatri alionya kwamba vikosi vya Iraki, hasa vikundi vya vikosi vya uhamasishaji vya watu, vinaweza kuingia katika eneo la Syria ikiwa kuingilia kati dhidi ya Hizbullah kutatokea. Yaani Shatri aliwaonya wa Syria kuwa kama mnalazimisha mnataka kuingia huko, basi na sisi tutaruhusu makundi yenye silaha ambayo yanatoka Iraki yaingie huku kwenu. Kwa hiyo hiyo mtajua wenyewe. Msimamo wa Iraki ulivyotoka uliongeza safu zaidi ya kuzuia onyo la Irani, yani ulizidi kutia msumari kuwa huku kuna Irani, huku kuna Iraki inatutisha, tutaingilia, hasa ikiashiria kwamba Damascus inaweza kukabiliwa na shinikizo la kijeshi sio tu kutoka ndani ya Syria bali pia kutoka mpaka wake wa mashariki. Yani tayari wakawaza kuwa tukiingia huku inaweza ikaibuka vita ya kutoka kwa huku. Sasa UAE yenyewe ilikuwa ina shauku ya kuifadhili operation yoyote ya kijeshi ya Syria nchini Lebanoni. Hawa ndio UAE, naweza nikasema hawa ndio wazayuni wa Kiarabu. Yani usitegemee kuwa wao wanaweza kwenda kinyume na lolote, kuwa huu ni mpango ulioratibiwa Tel Aviv. Kwa hiyo mpango huu unapita kwenye njia ambazo zinatakiwa.
Huku maafisa wakinukuliwa kuwa tayari kulipa mishahara ya wanajeshi pamoja na kufadhili shughuli za mapigano. Yaani tayari bajeti ilikuwepo, imewekwa kwa ajili ya kufadhili chochote ambacho kinaweza kikatokea. Ufadhili huu wa kifedha unaonyesha kwamba UAE inaona kuingilia kati kama fursa ya kupunguza ushawishi wa Hizbullah nchini Lebanoni, licha ya hatari kubwa za kikanda ambazo Irani imekwisha kuziangazia. Hata hivyo, Qatar ilikataa kuingilia kati kwa Syria nchini Lebanoni, huku Saudi Arabia ikiwa haipingi kuingilia kati mradi tu iko ndani ya mipango inayoidhoofisha Hizbullah bila kuwasha eneo hilo, yani bila kulipua eneo hilo. Misimamo tofauti kati ya mataifa ya Ghuba yenyewe inasisitiza hesabu tata zinazohusika, huku Riyadh ikionekana kusawazisha upinzani wake na Hizbullah dhidi ya hatari ya mzozo mpana ambao Irani inatishia kuanzisha katika ardhi ya Syria. Mmeelewa hii simulizi na hadithi hii? Yani tayari mipango ilisharatibiwa, vurugu zianze ndani ya ardhi ya Lebanoni, Syria wapewe silaha, wafadhiliwe na UAE ili waweze kuingia kwenda kuanzisha mgogoro mkubwa na Hizbullah. Sasa Irani alivyowaambia kuwa kama nyinyi mnawaza kuwashambulia Hizbullah, msitegemee hilo, kuwa kwa sababu hapa tutapawasha wote na sisi tutavuruga huo usalama mdogo uliopo kwenu. Sasa ukisikia lile anachokisema Iran kuwa tutawafadhili wa Kurdi, halafu ujumbe unatokea wapi? Uturuki. Uturuki lazima aleti wake na kumwambia Syria usithubutu kuingia, kwa sababu utapolipuka kuwaka wewe, mimi ni jirani yako, lazima ni wake. Madhara ya vita ya Syria yaliumiza Uturuki mpaka leo yanaiumiza. Mzigo wa wakimbizi wa kutosha, mamilioni ya wakimbizi waliotoka Syria, Afghanistani na nchi kama Iraki walimwagika kwa wingi sana kwenye ardhi ya Uturuki, ambao mpaka leo wengi wanaishi kule. Ukienda kule maeneo ya Kahramanmaraş kule bado wako wengi tu wa Syria. Yaani ni ukanda ambao wanazungumza Kiarabu wengi sana, kwa sababu ni mamilioni ya watu walikuwepo. Syria ilifikia mpaka, Uturuki ilifikia mpaka ikaona wakimbizi karibu milioni 4 wa Syria, milioni 3 laki 8, milioni 4 wakimbizi waliotoka Syria peke yake. Sasa Uturuki aliona kuwa alikuwa amepata fursa ya utulivu wa ndani ya Syria, kwa sababu tayari fedha nyingi ya Syria ilikuwa inakwenda Uturuki. Uturuki ingefaidika sana au inafaidika sana na ujenzi mpya wa Syria, kwa sababu makampuni mengi ya Kituruki ndio yanakwenda huko kwenye miradi mikubwa, ujenzi wa barabara, ujenzi wa majengo, ujenzi si wa majumba, ujenzi wa nini. Ni kampuni nyingi ambazo zinatoka Uturuki. Yani Uturuki ndio aliyefaidika na kikubwa kwa Syria. Sasa anaona hapa nataka kuanza kulamba asali, tayari watu wanataka kupiga mizinga, nyuki waruke. Ndio maana ibidi Uturuki amwambie kuwa usithubutu huo mtego unataka kuingizwa, kwa sababu badala ya kupata sasa tutaanza kutoa za kwetu kutumia kwa ajili ya kudhibiti haya madhara ambayo yanaweza kuja kutokea. Kwa hiyo hii ndio hadithi ambayo ilikuwa wakati huo imefichwa chini, lakini tayari tulishagusiwa kuwa hiyo kazi wataifanya Syria, wana ufanisi mzuri sana. Akizungumza Donald Trump alisema hiyo kazi wataifanya Syria kwa ufanisi mzuri sana ya kwenda kuwapokonya silaha nani? Hizbullah. Akamwambia Israeli, weka pembeni. Hii ni akili ya Kizayuni kuwa waweke wote, yani wachonganishe wao kwa wao. Yani mara nyingi huwa nalizungumza hili kuwa nyinyi wenyewe mnamwagiwa petroli afu nyinyi kwa nyinyi mnalipuka. Wakati mnalipuka kila mmoja anataka kumkomoa mwenzake, kumbe adui amewatega nyinyi wote kuwa hakuna aliye na faida kati yenu nyinyi wote. Atakaye kufa yoyote amempunguzia hesabu zake, kwa sababu lengo langu mimi ni kuwasafisha nyinyi wote muondoke. Sasa kama mnaweza kuuana nyinyi kwa nyinyi, sijapoteza askari yangu yoyote, mmemalizana nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo ni akili nzuri za adui, wapambanishe wao wenyewe.
Rahby Digital, haki na ukweli.